Yaani nikwambie mwanangu, nikapata kale kabinti nitafurahi. Maana nitakuwa na tubinti tu.
Hii ni filamu inayotajwa kuwa filamu bora kwa mwaka 2021 ambayo imezinduliwa rasmi na kikundi cha Jamhuri kutoka Buswelu ndani ya manispaa ya Ilemela jijini Mwanza. Na hiki ni kionjo kutoka ndani ya filamu hii.
Bwana Ruta, habari? Safi. Unaongea na Lucas. Kijijini Bugoranya huku. Asalama tu.
Filamu inaitwa Bado Nakutafuta. Ni filamu iliyojaa visa vya kweli, changamoto zinazoikumba jamii, hasa ukosefu wa maji katika uhalisia wake.
Mama, leo kisimani kulikuwa na watu wengi kweli. Si unajua kijiji chetu kuna kisima kimoja tu.
Ni kweli mwanangu, kijiji hiki kina kisima kimoja tu na kila mmoja anateka pale maji.
Imejaa visa mbalimbali kutoka maisha yetu ya kila siku, visa vya mapenzi, kutafuta na mengine mengi sana. Mgeni rasmi katika uzinduzi huu alikuwa katibu wa Umoja wa Vijana wa CCM mkoa wa Mwanza, Comrade Dennis Nyamlekela Kankono, ambaye alisema,
Siku ya leo ni siku ambayo vijana wamefanya tukio kubwa la kihistoria katika kata ya Buswelu. Wamezindua filamu ya nzuri na ina maudhui mazuri yenye sifa ya kukubalika katika tasnia ya filamu nchini Tanzania. Mimi kama mgeni rasmi, kama ambavyo waliniomba, niliitikia mwaliko wao kwa sababu ukatibu wa vijana wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi miongoni mwa mambo nayo yasimamia na kuhakikisha nayafuatilia kupitia ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2025 ni mambo ya sanaa na mambo mengine mbalimbali yanayowagusa moja kwa moja vijana wa taifa letu, hususan wa mkoa wa Mwanza. Niwapongeze kikundi hiki cha Jamhuri Sanaa Group na niwaombe vijana wengine katika maeneo tofauti tofauti waige mfano wa vijana hawa. Sanaa ni ajira, sanaa ni fursa ya kujitangaza, lakini pia na kutangaza utamaduni wetu pia, kwa sababu vijana hawa wanaigiza mambo mbalimbali ya kijamii, ya kufunza, lakini na kutangaza utamaduni wetu, lakini na kutangaza hata vivutio vyetu vya utalii.
tunafahamu kazi ya kukamilisha filamu ama tamthilia si kazi rahisi.
Baadhi ya vijana walikatazwa na wazazi wao wakizani filamu itakuwa ni uhuni, lakini na kukosa heshima au pia kuwa wavuta bangi na kutumia madawa ya kulevya. Hapana, si kweli. Tumewaona wasanii wengi mbalimbali wakifanikiwa na wakiwa mabilionea. Mfano tuna Diamond Platnumz. Wawaache watoto wetu kama wana nia njema na watakuwa na maadili mazuri, kwa sababu maigizo pia kuna walimu wa maigizo. Hawaendi sehemu kwamba wametupwa, wanakwenda sehemu ambao watakutana na wataalamu na walimu wao ambao wanawafunza malezi, heshima na ndizo kanuni za kuwa mwigizaji bora.
Na hapa changamoto zinazowakabili wanakikundi wa Jamhuri anazibainisha mlezi wa kikundi hicho Rosemary Mwakisalu.
Changamoto iliyopo ni kubwa sana, kwa sababu hii shughuli mpaka uifikishe hapa inahitaji pesa nyingi sana, na wao kama vijana hawana shughuli nyingine za kufanya, ni wajasiriamali wadogo wadogo, wanategemea waweze kuwezeshwa, lakini uwezeshwaji umekuwa ni mgumu sana, na imefikia hatua vijana wengi wamekata tamaa baada ya kukosa watu wa kuwasapoti. Lakini malengo yao mpaka hapa walipofikia leo, baada ya kuzindua, wamepitia machungu makubwa sana. Lakini mimi kama mama niliwaahidi nitawashika mkono kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mpaka leo tumefikia hatua ya uzinduzi, na malengo yao ni kuhakikisha imekuwa ni filamu kubwa, imekuwa ni kikundi kikubwa kitakachoibeba taswira nzima ya mkoa wa Mwanza, na ni kikundi ambacho kinatakiwa kuonyesha mfano kwa vijana wengine kupitia Chama cha Mapinduzi. Na tumekielekeza upande wa chama kwa sababu wasanii wote walioko kwenye kikundi hiki wanatokana na Chama cha Mapinduzi.
Na ni vijana ambao wamekuwa wakifanya kazi za chama, wakifanya kazi za serikali, kazi za aina yoyote wamekuwa wakishiriki, japo wameendelea na mazoezi yao. Kwa hiyo mimi niombe na nitoe wito kwa wazazi wasiwazuie watoto kushiriki katika swala la sanaa, na niendelee kuwaomba wadau waendelee kuwasapoti vijana hawa kwa chochote, kwa ushauri, kwa media, kwa pesa, kwa vifaa na kila kitu, ili waweze kufikisha malengo yao. Lakini pia naomba niiombe serikali kupitia vijana hawa kwa maombi walionayo. Tunaamini serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan ni serikali inayowajali vijana. Wizara ya Mheshimiwa Bashungwa tunaamini haitowaacha vijana hawa wa Jamhuri Sanaa Group. Tunaamini kuna kitu watakwenda kufanya kwao.
Filamu ya Bado Nakutafuta imejaa elimu pamoja na burudani ndani yake. Endelea kufuatilia Mwanza Digital. Katika video zetu zinazofuata tutakufahamisha namna ya kuipata filamu hii.
Yupo.
Maanake wewe uchelewagi wewe.
Kufanyaje?
Mara wewe kale kabinti umeshakapiga teke. Yaani nikwambie mwanangu, nikapata kale kabinti nitafurahi. Maana nitakuwa na tubinti tu na dume mmoja.
Wawili.
Tapiga kazi kwa kwenda mbele. Maana kale kabinti kanalima.
Umeshawahi kumuona?
Sana naendaga kila siku shambani na mamake. Na shambani kwao ndo pale tunapitaga kila siku. Mimi wanamwangalia tu. Yaani.
Mariamu mwanangu, humu ndani hamna maji.
Be?
Sasa chukua ndoo ufate maji kisimani.
Mama jamani, mimi nimechoka. Haya mama, nafuata.
Na mke wangu.
Umemwona mwanao? Yaani kama usingekuwepo asingeenda, maana sasa hivi mwanao keshaota.
Nimemwona, ila wajibu wangu kama baba wa familia. Unaweza ukamwangalia tu mtoto anajua yeye baba akachukia.
Ndiyo. Mariamu mwanangu, mbona umechelewa hivyo kisimani?
Mama, leo kisimani kulikuwa na watu wengi kweli. Si unajua kijiji chetu kuna kisima kimoja tu.
Ni kweli mwanangu, kijiji hiki kina kisima kimoja tu na kila mmoja anateka pale maji. Kweli kuna watu wengi, lakini mwanangu Mariamu, jitahidi basi kuwa unawahi. Lakini mwanangu Mariamu, jaribu kujitunza basi mwanangu, jitunze mama. Nahitaji mwanaume atakaye kuoa wewe, au mwanaume mwenye pesa. Tuondokane na hii hali ya umaskini. Mimi na baba yako kijiji hiki sisi ndo maskini tu. Au unafurahia haya maisha tulionayo?
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Bwana Ruta, habari? Safi. Ah, unaongea na Lucas. Kijijini Bugoranya huku. Asalama tu.